Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu ya 7 kwenye simulizi yetu inayoitwa Pito Langu, ambapo nitaanzia sehemu ya mwisho katika kipande cha 6 ili tuweze kwenda vizuri na kuendelea vyema na sehemu ya 7. Nilimwasha kofi zito kwenye shavu lake ambalo lilimuingia kisawasawa. Heshima ni kitu cha bure, nilimjibu baba huyo na kuondoka taratibu kuelekea chumbani kulala. Nilimwacha akiwa amejishika shavu lake la kulia, akiwa haamini kama kilichotokea kuwa tayari kimekwisha tokea. Niliingia chumbani na kujitupa kitandani mwangu nikalala chali bila hata kushusha neti, nikiwa na mawazo kibao kichwani. Nikijikuta namkasirikia yule baba kwa kitendo chake cha kunibusu bila ridhaa yangu. Nikatamani niinuke tena nikamfuate nimtwange mangumi kabisa, maana hakuna mwanaume wa kunifanyia hivyo bila ridhaa yangu, na sijawahi kutoa ridhaa hiyo kwa mwanaume yeyote yule. Niligeuka kitandani upande wa kulia na wa kushoto, lakini sikupata usingizi kabisa. Nikabaki na hangaika hangaika tu kitandani kutafuta usingizi mpaka nikakumbuka kuwa sikuwa nimesali kama kawaida yangu ambao huwa nasali kabla ya kulala. Nikapiga magoti pale pale kitandani na kuanza kusali kwa dakika kama 5 hivi. Kisha nikalala, na baada ya dakika 5 hivi nikapitiwa na usingizi mzito kama upepo ulikuwa unanipitia usoni vu vu. Nilikuwa nimekaa kitandani nikiwa nimeshika sahani na kijiko nikitaka kula chakula ambacho kilikuwa ni nyama na minofu iliyorostiwa vizuri, mpaka udenda ulikuwa ukinitoka, huku nikiwa hata sijaonja hata kijiko kimoja bado usiku huo huo. Bibi ambaye alikuwa ni mama mzazi wa Mama Pamela nilimwona ghafla akiingia chumbani kwangu huku akiwa hana nguo hata moja mwilini mwake. Nikashtuka na kumtazama nikiwa nimekodoa macho yangu. Vipi, umemaliza kula? Aliniuliza nikiwa ninamtazama kwa wasiwasi. Hapana, sijala bado, ndo nilikuwa naanza kula. Nani kaniletea hiki chakula? Mimi hapa. Unajua ni nyama nini hiyo? Ya ng'ombe, nilimjibu bibi yule ambaye alianza kucheka kicheko cha nguvu mpaka nikamshangaa. Hebu itazame vizuri, aliniambia. Nikaangalia kwenye sahani, lakini sikuona minofu niliyoona hapo awali. Nikaona tu mguu wa mtoto, kitovu, vidole na viungo vya siri vya mtoto wa kiume na wa kike. Nilishtuka na kuitupa sahani hiyo. Kushtuka kwangu hakukuishia hapo, nikajikuta nainuka kabisa kitandani na kukaa kitako huku nikihemahema kama niliyekimbizwa na mbwa kichaa. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Nilibaki nikihema huku nimejishika kifuani. Ndipo nikatazama kulia na kushoto kama kweli nitaona kitu chochote, lakini nikajua ni ndoto tu na nikaamua kujilaza tena. Lakini nilikuwa na kauoga kidogo, nikipepesa pepesa macho yangu kulia na kushoto kuhakikisha hakuna mtu kweli chumbani kwangu humo. Kwa nini nimuote yule bibi? Kwani ni mchawi kweli? Hapana, siwezi mhukumu mtu kisa ndoto tu. Inawezekana kabisa kuna mtu katumia sura yake ili nimfikirie bibi wa watu vibaya. Na kwa nini nipewe nyama za watu nile? Kwani mimi ni mchawi? Nilijiuliza maswali yote hayo nikiwa nimekosa usingizi kabisa, nikigeuka kushoto na kulia, kulia na kushoto, huku nikitaka kulala lakini havikaliki. Nilibaki nikijilazimisha kufumba macho, lakini hakuna usingizi unaokuja wala kuninyemelea. Mara ghafla nikahisi kubanwa na mkojo. Mkojo mkali ambao sikujua hata umenianza saa ngapi. Yaani ule unaokaribia kutoka kabisa. Nikateremka kitandani haraka haraka na kutoka chumbani mbio mbio, ikiwa ni saa 8 ya usiku. Wakati nikikatiza sebuleni kuelekea chooni, mara ghafla nikasikia mazungumzo yakiendelea sebuleni kabla hata sijakatiza. Saa 8 hii wakina Pamela na Lilian ina maana bado hawajaenda kulala tu. Sasa mbona sebuleni kuna giza? Nilijiuliza nikitaka niwashe taa, lakini nikaghairi na kuchungulia kwanza nione wanaozungumza sebuleni ni akina nani. La haula, nilipochungulia nikaona jambo lililonishangaza sana na kunishtua, nikabaki nimetoa macho nisijue ninachokiona ni ndoto au la. Na mkojo wenyewe uliokuwa umenibana hata sijui ukaishia wapi, maana sikuusikia tena. Nilishuhudia sebule nzima ikiwa imejaa watu, tena watu wote hawana nguo, wakiwa wamekaa kwenye makochi yote, wengine kwenye stuli na wengine chini kwenye zulia sakafuni, wakiwa kwenye kikao fulani. Na kilichonistaajabisha zaidi ni yule bibi mama mzazi wa Mama Pamela ambaye nilitoka kumuota muda si mrefu, naye alikuwepo kwenye kikao hicho akiwa amesimama na wakaribisha wageni hao nyumbani hapo kwa mtoto wake, ambapo walichagua kufanyia kikao chao cha kwanza kwa mwanzo wa mwezi. Na kumbe ndio lilikuwa dhumuni kuu la bibi huyo kuja nyumbani hapo siku ya leo, sio tu kusalimia watoto wake, kumbe pia kwa ajili ya kikao cha usiku na wachawi wenzake hao. Nikabaki najifikicha macho nione kama ni kweli au ninaota, lakini wala sikuweza kuzinduka usingizini, maana haikuwa ndoto, ilikuwa ni kweli. Nikaamua kurudi nyuma taratibu na kuingia chumbani kwangu nikigairi hata safari ya kwenda chooni, maana mkojo wenyewe ulikatika ghafla. Nikahisi labda uliniuma ili tu nitoke niyaone niliyoyaona, maana sikuwa na mpango wa kutoka na nisingeweza kuyaona niliyoyaona. Nilipofika chumbani nikakosa usingizi kwanza kutokana na hofu na kingine mshangao wa yule bibi niliyemuona pale, nikawa nina maswali mengi sana juu yake. Sikujua hata nililala saa ngapi. Nilifumbua macho na kukuta ni saa 12 asubuhi. Nikaamka haraka haraka kabla ya mama Pamela hajaja, na nilishangaa kwa nini leo hajaja kuniamsha mpaka muda huu. Nilipotoka sebuleni watu wote walikuwa vyumbani mwao. Nikafanya usafi mpaka saa 1 hivi. Watu wote walikuwa bado wamelala na sio kawaida yao. Wa kwanza kumuona ni Dickson ambaye tulisalimiana, akaniambia anajisikia ovyo ovyo kama homa inamnyemelea. Wakati huo huo baba Pamela naye alitoka ikiwa ni siku ya kazi, lakini hakwenda kazini. Nikamwona akipita huku amejishika tumbo, akikimbilia chooni kumaanisha tumbo linamuuma huku amekunja sura. Na ndipo mama Pamela naye nilipomwona akitoka na vidonge vya maumivu, akinituma nimletee glasi ya maji ameze. Nyumba nzima watu walikuwa wagonjwa kasoro mimi, nikahisi sababu ya niliyoyaona usiku. Nitamwambia nani nilichokiona akaniamini? Nilikuwa nikijiuliza. Kila mtu aliamka akiwa anaumwa ndani ya nyumba hiyo, kasoro mimi tu niliyekuwa mzima. Mwingine tumbo, mwingine kichwa na mwingine viungo vikimuuma na mwingine mguu, yani kila mtu akiwa na malalamiko yake. Kasoro tu yule bibi ndiye mpaka saa 2 sikumuona kutoka akiwa amelala. Kasoro tu yule bibi mpaka saa 2 sikumuona akitoka, alikuwa bado amelala chumbani kwake. Nikatamani nimuone naye nijue anaumwa kama wengine au la, huku nikijua vizuri kabisa kuwa yeye na wachawi wenzake usiku huo ndio wamesababisha yote hayo yanayoendelea leo asubuhi. Mbona kila mtu anaumwa leo, kulikoni jamani? Pepo gani limeipata nyumba hii leo? Mama Pamela alijiuliza baada ya kumeza vidonge vya kutuliza maumivu. Mimi mwenyewe nashangaa mama mkubwa, kila mtu anaumwa humu ndani kasoro tu mtu mmoja ndo anaonekana yupo safi. Sasa sijui yeye ndo akatuangia usiku ama la. Lilian aliongea akiwa na kikombe chake chenye maji na mswaki wenye dawa, wakati akikatiza jikoni akinikuta mimi nipo bize nikiwaandalia chai. Nikamtazama tu na kumsikitikia, kisha nikaendelea na majukumu yangu, maana jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Niliwatayarishia chai na kuiandaa kabisa mezani, na ndipo nilipomuona yule bibi, mama mzazi wa mama Pamela, akitoka chumbani na kuja moja kwa moja mpaka sebleni, akielekea kukaa kwenye sofa akiwa amejishika kiuno akilalamika kiuno kinamsumbua, nami nikasogea na kumsaidia kumshika mkono. Nikamkalisha mpaka kwenye sofa. Shikamoo, nilimsalimia. Marahaba, ujambo? Si jambo, nilimjibu nikitabasamu nikificha uoga wangu uliokuwa unanisumbua ndani asije akanishtukia. Mbona wote nyumba hii wanaumwaumwa, kulikoni? Sijui bibi. Kwani mpaka wewe unaumwa leo? Sumana nalalamika hapa kiuno, hunioni au? Pole bibi, nilimwambia bibi huyu ambaye aliniangalia kwa kunikazia macho. Wewe hauumwi chochote kwani? Aliniuliza akinishika mkono akiwa amenikazia macho kunitazama. Nikamwona akiwa anajiuliza kwa nini mimi siumi kama wengine wote ndani ya nyumba hiyo, maana mpaka mtoto wa mama Pamela yule mdogo wa mwaka mmoja alikuwa analia tu chumbani bila kunyamaza tangu usiku wa manane. Mama Pamela akiwa na kazi ya kumbembeleza hajalala kabisa yeye na mume wake. Wewe hauumwi chochote kwani? Aliniuliza akinishika mkono akiwa amenikazia macho tukitazamana. Nikimwona akiwa anajiuliza kwa nini mimi siumwi kama wengine wote ndani ya nyumba hiyo, maana mpaka mtoto wa mama Pamela yule mdogo wa mwaka mmoja alikuwa analia tu chumbani bila kunyamaza tangu usiku wa manane. Mama Pamela alikuwa na kazi ya kumbembeleza hajalala kabisa yeye na mume wake. Mimi mzima kabisa bibi, nilimjibu akaniachia aliposikia jibu langu hilo. Kuna namna, haiwezekani wengine wote waumwe alafu wewe peke yako usiumwe, bibi huyo aliniambia akinitazama usoni. Wakati huo huo mama Pamela akatoka chumbani na mtoto wake ambaye alikuwa ameshanyamaza, lakini akiwa amelowana jasho mwili mzima na macho yamekuwa mekundu na sauti imemkauka kwa kulia. Hebu niletee mjukuu wangu hapa, bibi huyo alimwambia mama Pamela ambaye alisogea na mtoto wake na kumkabidhi bibi huyo. Nenda kwa bibi yako, maana hatujalala usiku, kazi ni kubembelezana tu, wenyewe tunaumwa, mtoto na wewe ndio kilio. Yaani usiku wa leo tabu tupu. Mama Pamela aliongea huku akimkabidhi mtoto mkononi mwa bibi huyo. Bibi huyo alimpokea taratibu mikononi mwake na alipomshika tu mjukuu wake huyo ambaye alikuwa ameshanyamaza akaanza kulia tena upya, tena kwa sauti kali.
Nikahisi kitu, maana niliwahi kusikia kuwa mtoto mdogo akishikwa na mchawi lazima alie kwa sababu anajua hayupo kwenye mikono salama. Nyamaza mjukuu wangu, nyamaza. Wewe dada wa kazi umesimama nini hapo? Wewe ndo umemfanya mtoto alie, na inawezekana wewe ndo mchawi mwenyewe umetuangia usiku. Inawezekanaje watu wote ndani ya nyumba hii waumwe alafu wewe mzima wala huna habari kama sio mwanga ni nini? Ndio maana mjukuu wangu analia kwa sababu umesimama hapo. Toka! Bibi huyu alinifukuza kama mwizi, huku mama Pamela akinikata jicho kali, akionekana kuanza kuyaamini maneno ya mama yake huyo. Niliondoka kinyonge nikiwa nimesingiziwa uchawi na mchawi mwenyewe. Mimi mwenyewe bibi nimeshangaa sana, watu wote wanalalamika kuumwa nyumba nzima, mpaka mtoto mdogo wa mwaka mmoja na mama mkubwa, lakini huyu dada wa kazi wala hana hata habari. Ndo kwanza anadunda kama sio yeye aliyeturoga humu ndani ni nani sasa? Nilimsikia Lilian akichangia mada, nikageuka na kumtazama na wote cha ajabu wakawa wananitazama kama wananitilia mashaka. Yule bibi akiwa ameshafanikiwa kuwapandikiza habari mbaya kuhusu mimi baada ya kuona ameshindwa kunifanya niumwe kama walivyowafanya wengine. Nikawaza niwaambie kila kitu kilichotokea jana nimuumbue, lakini sikuwa na ushahidi. Ni nani ambaye angeniamini? Sana sana ningechochea tu kuni kwenye moto na kuambia nimevuka mpaka kumsingizia bibi wa watu kuwa mchawi, na nahisi ningetimuliwa siku hiyo hiyo na kazi ingekuwa basi. Mtu pekee ambaye niliona nikimshirikisha anaweza kuniamini ni yule dada Tina jirani. Nikaona nitoke tu ndani ya nyumba ili angalau nikamtembelee kwake kimya kimya, kama atakuwepo nimshirikishe jambo hilo, nikiamini yeye anaweza kunisikiliza. Catherine, Catherine, hebu simama mara moja. Nilisikia nikiitwa nyuma na nilipogeuka nilikuwa tayari nimeshatoka nje ya geti. Nikamwona baba Pamela, kumbe alikuwa akinifuata nyuma nyuma. Niambie, nilimuitikia nikasimama safari hii nikimshusha heshima baada ya kitendo kisicho cha kistaarabu cha kunibusu alichonifanyia usiku wa jana. Naomba unisamehe tafadhali, nilipitiwa tu jana. Nilishindwa kuzuia hisia zangu kwako, aliniambia. Yameisha, mimi naenda kwa dada Tina, nina mazungumzo naye, usijali. Nilishakusamehe ila usirudie tena, mimi sio mrahisi rahisi kihivyo. Sawa, Kabla Pamela hajamaliza sentensi yake, tukasikia mayowe ndani, ikabidi tugeuke na kukimbilia ndani kujua ni kulikoni. Baba Pamela akiwa mbele nami nikiwa nyuma. Tulipofika tukaingia mpaka sebuleni, kisha hatukukuta watu, tukaanza kusaka watu walipo, na ndipo tulipokuta watu wamejazana mlangoni kwangu. Kuna nini chumbani kwangu? Niliuliza. Mama Pamela akanisogelea na kunizaba kibao kikali kilichoniingia kisawasawa. Mchawi mkubwa wewe, aliniambia. Mimi mchawi? Nilipigwa na butwa. Ndiyo, nenda kaangalia takataka yako ile. Kumbe watu tunaumwa wote nyumba nzima kwa ajili yako. Bibi yule aliniambia akinisukumia ndani karibu nianguke. Nikakuta kitu kilichonishangaza sana kitandani mwangu, kimefunikwa kwenye shuka langu ambalo nilikuwa nikitumia kujifunika. Kilikuwa ni kibuyu kidogo kilichofungwa na kamba nyekundu mara tatu, ndani kikiwa na unga unga. Nani kaviweka hivi vitu, mimi mbona sivijui? Niliuliza nikishangaa. Unadhani mchawi anajifichaga siku zote? Kuna siku lazima uumbuke. Mimi na bibi ndo maana tukashangaa watu wote nyumba hii tunaumwa, lakini mtu mmoja tu haumwi, kulikoni? Kumbe ndo unayetuchezea. Lilian aliongezea na kuzidi kunishangaza. Mama Pamela aliingia chumbani kwangu na kuanza kufurumua nguo zangu zote na begi langu la nguo akalitupa. Mama, mimi sio mchawi, siyajui haya yote. Toka nyumbani kwangu. Toka! Kila mtu alinyoshia kidole. Nilimtazama baba Pamela labda atanihurumia, lakini yeye akatikisa kichwa chake na kunisikitikia, kisha akaondoka kuelekea chumbani kwake. Nikabaki na shangaa mambo hayo yametokea tokeaje na ndani ya muda mfupi hivyo. Nikabeba begi langu la nguo nikatoka taratibu ndani ya nyumba hiyo. Wakati huo kijana Dickson akiwa hayupo ametoka. Niliondoka taratibu ndani ya nyumba hiyo nikitoka nje ya geti, huku machozi yakinitoka nikiwa sijui pa kwenda wala wapi pa kuanzia, nikiwa sina hata shilingi 100 mfukoni. Hivi mimi jamani nina mkosi gani Mwenyezi Mungu? Nilibaki kujisemea huku nikiwa naangalia juu. Mpenzi msikilizaji, na hii ndo mwisho wa simulizi yetu kipande cha 7. Tafadhali endelea kutembelea Simulizi Mix Channel ili tuweze kuendelea na sehemu ya 8. Asante na karibu.